Na inawezekana si ajabu hata unanikataa ili mradi uwe na mahusiano vizuri na Husna, ila haina shida ndugu yangu, haina shida.
Ili haya mambo yaishe. Mimi sitaki shobo na Husna, sitaki shobo na wewe, sitaki shobo na Hasani. Nimemtimua Hasani sembuse Husna. Husna. He.
Ndugu yangu, kwani vipi jamani?
Mimi msimamo wangu Latifa uko pale pale.
Yaani nakuja unanipokea na maneno kweli ndugu yangu?
Msimamo wangu bado uko pale pale ndugu yangu.
Hapana.
Yaani ni huyo mama mkwe wako. Mimi sasa hivi hela sina ya kwenda kwa waganga Latifa.
Kwani yeye anakufanyaje hasa? Kwa sababu subiri nikwambie ndugu yangu.
Maisha yangu ni magumu.
Mimi sijaja hapa labda kwa ajili ya ugomvi, sijaja hapa kwa ajili ya mimi na wewe tujibizane labda maneno ambayo hayaeleweki. Nimekuja tu kwa upendo. Nakupenda sana ndugu yangu, na mimi siwezi kuishi bila wewe. Yaani ninapokaa bila wewe sijisikii amani, kwa sababu nishazoea kukaa na wewe, tunajadili ni mambo ni mengi sana, tunashauriana.
Usiseme hivyo.
Yaani najisikia vibaya, naumwa.
Nachofia mimi, nacho hofu yangu. Hofu ni kwamba sasa hivi sina hela. Sielewi. Maisha yangu yamekuwa magumu mpaka yamepitiliza viwango.
Mimi kwa kweli nashindwa hata kuelewa jamani.
Sio unanielewa? Yaani unavyoona nilivyo na maisha magumu, saa hizi mtu akanipiga juju, aniloge, naishije?
Hata kuloga nani yule anakutishia maisha? Mbona mimi anilogi?
Anitishie mama Hasani mimi simjui.
Nimeenda kwake. Nimeenda si chini ya mara 6. Naenda narudi simkuti. Leo huwezi amini mpaka nafika hapa. Nimeamka saa 9 ya usiku. Nimeamkia kwake. Labda nimvizie, nimpate ili nimuulize kwamba kwa ajili gani unanichonganisha mimi na mama Salama?
Yaani sasa mimi hata ukiniambia Latifa habari za yule mama mimi sina.
Nilichokukosea ni nini? Yule mama sijamkuta.
Sasa habari zake mimi za nini?
Sasa wewe haya, kama wewe una habari leo kinachokufanya mimi na wewe tugombane ni nini?
Yaani ni kwamba yule mama unakumbuka kabisa yule mama ni mwanga. Si unanielewa? Na mimi nikishakataa kitu nimemaanisha, nateswa, nafuatiliwa na wachawi mimi.
Ndugu yangu kwa kweli unanichosha. Kwa kweli sielewi, sijui ni nani ambaye tena anatuloga kati yetu ili mradi sisi tufarakane, na wewe unawapa maadui nafasi.
Sijawapa nafasi.
Nashindwa kuelewa kwa kweli. Yaani wewe maadui unawapa nafasi Masalama.
Nisikilize basi. Sijawapa nafasi kama unavyotegemea. Yaani mambo anayoongea mama Hasani, wewe unasema umuoni. Lakini mambo anayoongea mtaani kila siku, ina maana mama Hasani akikuona wewe basi anatoweka. Niseme hivyo.
Sasa anatoweka kivipi?
Kichawi, mbona yupo?
Wewe umewahi kuonana naye?
Na yani daily ana pochi yake nyekundu, nguo nyekundu, simpo nyekundu.
Mimi nashindwa kuelewa kwa kweli haya mambo jamani.
Daily anapisha na mwisho jana.
Mimi nashindwa kuelewa jamani, nashindwa kuelewa.
Nakwambia mwisho jana mimi nimemwona mama Hasani live.
Mimi nashindwa kuelewa jamani.
Ukiniambia umuoni, na maana anahama. Ndio maana kwa basi akikuona wewe anatoweka. Lakini mama Hasani yupo na mimi mwenyewe mwisho jana mama Hasani nimemuona live kwa macho yangu, nimekutana naye. Na bado msimamo wake uko pale pale. Akiongea akipita ni vitisho. Mimi ananitisha. Sasa hivi sina maisha Latifa. Kama mwenzangu una hela zako ndani, tupambane tulogwe.
Hata kama una maisha. Mimi ndo ninachotaka mimi na wewe tukae tujue tunafanyaje, lakini wewe mwenzangu unanigeuka kila ninavyokuja mwenzangu hutaki mahusiano na mimi.
Sasa unaona mama mkwe wako alivyo ana ubaya. Wewe mbona ukienda wewe anajikuta haonekani? Lakini mimi mbona bado ananifuatilia?
Mimi nashindwa kwa kweli, yaani nimeshindwa. Yaani nimeshindwa kuelewa.
Kunifuatilia bado ananifuatilia, hanipi hata raha.
Hapana.
Ananipa eka eka kila siku nakaa roho juu kana nani kama nakula tambi kitu gani? Ukiulizwa ni urafiki tu huo. Ah, vinanishinda dada.
Sasa vitakushindaje ndugu yangu?
Sino kama hivyo.
Ukishaamua kumbeba ndugu yako basi mbebe, ila wewe unitaki mpaka dakika hii nishakugundua kama wewe mimi wewe unanikataa.
Hapo unavyoni
Na inawezekana si ajabu hata unanikataa ili mradi uwe na mahusiano vizuri na Husna, ila haina shida ndugu yangu, haina shida.
Ili haya mambo yaishe. Mimi sitaki shobo na Husna, sitaki shobo na wewe, sitaki shobo na Hasani. Nimemtimua Hasani sembuse Husna. Husna. He, Husna huu. Sitaki hayo mambo kabisa mimi.
Mimi kwa kweli sielewi, yaani mimi sio siri kusema ukweli, siwezi kukubaliana na hili swala.
Husna. Ehe. Sasa ukamtafute mkweo.
Eti mimi mtu anigombanishe mimi na wewe, sitokubali. Mimi kwa hili swala nitapambana mwanzo mwisho.
Kamtafute mkweo, mueleweshe vizuri, mchane vizuri.
Leo nalala kwake kabisa.
Hilo ndo la msingi.
Naenda kulala kwake ili nijue mwafaka kwa mimi na wewe na yeye kwamba mwafaka ni upi.
Mimi ndio maana unaponishangaza ukiniambia mama Hasani umuoni, mimi daile mama Hasani anapita.
Mpaka dakika hili nijue. Mimi huwezi kunikataa hivyo, mimi nakupenda.
Daile mama Hasani anapita na pochi lake anaenda anasema siku hizi anafanya kazi eti.
Siwezi kukubali. Mimi siwezi kukubali kwa kweli, siwezi kukubali.
Kazi anaifanya mama Hasani. Kwa kazi gani anaweza kuifanya yeye yule dada?
Mimi sijajua mama Hassan anachonitafuta ni nini, mama nani Masalama. Sijajua anachonitafuta ni nini, roho inaniuma. Mimi na yeye kwa nini tumetoka mbali aje tuchonganishe mtu mmoja?
Tena kwa njia hadi za kichawi, ananinyima raha. Ni mafua gani anayoumwa wiki nzima asioisha?
Haya mafua mimi sijaumwa. Nilikuwa siongelei pua mimi hapa, hata watu tusikilizane, hadi nilikuwa nakaribia kwa hadi kiziwi. Sasa hizi mimi na unafuu yamekuingilia wewe ndio jamani.
Kanihamishia mimi yale mafua. Bwana ikifika saa 1 kama nipo nakaa sehemu penye AC Nafaa kutetemeka.
Kwa kweli nashindwa, nachoka kwa sababu ya huyu mama, nachoka kwa sababu ya huyu mama.
Kwani sina hela dada, watu wanacheza na hizo panado. Mimi ni wa panado daily, asubuhi, mchana na jioni kama dozi. Hata dozi ya ukimwi hainei kwa wakati mara tatu, lakini mimi daily sasa hivi nacheza na mipanado. Hali yangu ni ngumu Latifa, kuwa muelewa basi. Ngoja mambo yakae kwenye mstari ili tukirogwa tunakuwa tayari tuna vitega uchumi. Sasa hivi huna ramani yoyote. Unalogwa unaenda unalogwa wapi?
Mimi nimeshinda.
Unalogwa upate faida gani? Ili nigundue nini? Kisa kuwang'ang'ania nyinyi. Hasani nimemtimua, sitaki shobo hadi na Hasani.
Ila Mama Salama, wewe
Sijakutana uso kwa uso na huyo Usnat.
unachokosea. Mimi unajua sio sinakaa na kusikiliza, nafsi inaniuma, unajua unavyoongea maneno yao sio kama mimi hayaniumi. Na nyamaza, lakini Mama Salama unachokosea wewe, ulitakiwa uwe kitu kimoja na mimi, tujue tunafanyaje kuhusiana na huyu bibie, kama yeye ni mtoekaji, kama yeye ni mkaaji ambaye anaonekana haonekani, tujue moja kuhusu yeye, lakini sio yeye wa kutugombanisha sisi.
Ili yaani na ndo tayari anashatugombanisha kwa sababu gani?
Hapana, wewe ndio unayekumbatia haya matatizo na wewe.
Anaweka na uchawi umezidi. Kutana na mama mkwe wako kwanza uongee naye basi. Umekutana naye ukaongea naye, akueleza kindakindaki kwa nini hataki shobo. Umekutana naye ukaongea naye, kutana naye.
Nimeshindwa mimi jamani, nimeshindwa kwa kweli.
Kutana naye mama mkwe wako ongea naye. Uongo. Hata ukienda ukiongozana na hizi kamera hazina issue, kutana na mama mkwe wako.
Hii Tabata imenishinda. Hii Tabata imenishinda, ina maneno mengi sana Mama Salama. Hata kama japokuwa unasema Mama Salama sijui kakuchenjia, mama nani, Mama Hasani kakuchenjia, sijui anakuloga, lakini pia kuna maneno ya watu nimeona, yaani nimeligundua hapa maneno unaongea wewe, kuna maneno ya watu na nishawajua na nitajitahidi mpaka nitawapata.
Ananinyima raha. Yanatoka wapi? Nakwambiaje? Maneno ya watu.
Maana Mama Salama mimi simuoni, ila kuna maneno ya watu. Huyo Mama Salama unayemuona wewe peke yako, wewe nani?
Mama Salama, Mama Hassan.
Mpaka mama nani, Mama Hasani.
Umenifananisha mpaka na mchawi. We, umelogwa wewe.
Nimechoka mimi.
We umelogwa.
Unaenda wapi sasa Tifa?
Asa wewe mama nani mpaka Mama Salama, Mama Hasani anayemuona yeye peke yake yeye nani? Mimi simuoni. Nimetoka hivi ninavyokuambia kwake asubuhi hii sijamuona, na siku ya sita namtafuta yeye, simuoni.
Yupo kajaa tele.
Mimi jamani hapana, nimeshindwa.
Kajaa tele.
Sasa Mama Salama, kwani umlazimishe mwenzio kufanya kitu ambacho si cho afu ni udugu wako?
Kipi na wewe kipi?
Eti akomae mtafute Mama Hasani na wewe unamjua.
Hapo unavyoniona, unanisikia hadi ninavyoongea.
Eh.
Mafua yametrend. Haya mafua ni ya mlogo nayaona kabisa. Mafua hayana chafya haya. Mafua hayana nini? Ni usiku baridi kama naishi nyumba ya AC. Kwa nini nijiweke roho juu?
Sasa wewe si ulisema ni konki unaweza haya mambo, kwa hiyo amekupatia leo au?
Sina hela. Hebu nielewe basi.
Ah, shida ni hela.
Hela. Huwezi kwenda kwa mganga bure.
Ah.
Ramli yenyewe inapigwa na hela.
Tifa umemsikia?
Mimi ninapomshangaa yeye huyu ana waganga
Yeye mwenyewe Tifa
Mm.
mpaka anapitiliza.
hana hela.
Mm.
Yaani huyu mama anavyosema hivyo mimi namshangaa.
Mm.
Ana waganga mpaka ana waganga tena. Anaweza hata kwa kuwakopa pia akawakopa. Ni waganga wake ambao wanamsikiliza kwa kila jambo. Mimi mwenyewe bila yeye, na ndio maana unaona mimi namkimbilia yeye kwa sababu yeye ndo ngao yangu. Sasa hizi mimi anasema eti yeye hana hela, sijui hana.